Okay, we will now take the oath of due execution of office for the Deputy President, and I'll ask that you repeat after me, please. I
I, Rigathi Gachagua,
do swear
do swear
that I will always
that I'll always
truly and diligently, truly and diligently, sorry, truly and diligently
truly and diligently
serve the people
serve the people
and the Republic of Kenya
and the Republic of Kenya
in the office of Deputy President
in the office of the Deputy President,
of the Republic of Kenya, of the Republic of
that I will diligently
serve the people.
discharge my duties and perform my functions in the said office
May I request that we take it again, please?
to the best of my judgment.
I'm sorry, let's take it again. Let's take it again. I. Let's start. Let's start again.
Asante, tutulie.
I, Rigathi Gachagua, do swear
Do swear that I will always
that I will always
truly and diligently
truly and diligently
serve the people
serve the people
and the Republic of Kenya
and the Republic of Kenya
in the office
in the office
of the Deputy President.
of the Deputy President of the Republic.
Ongea, ongea wana.
Hakuna mahali Gachagua anapeleka hii Kenya, kwa sababu kama wewe ni deputy president, mimi nilikuwa namsupport, lakini kwa akili yake mbovu ndio imefanya nikasema Gachagua tawe.
Hawa. Hapana. Tawe. Tawe.
Huwezi kuja kutuongelesha lugha ya mama na sisi si wa Kikuyu.
Yes.
Wewe ni deputy president ambaye inafaa utoe speech yako kwa Kiswahili ama kwa Kizungu.
Kali.
Maybe Kiswahili ndio ajui.
Hata mimi sijaiona William Samoei Ruto akiongea lugha ya
Kiongea Kikale.
Kikale.
mama.
Ah, kuna.
Hata akienda Eldoret akiongea lugha ya mama anakalimani na Kiswahili ili mtu mwenye ako Western ajue president ameongea nini. Kwa hivyo mimi niko hapa kuhakikisha kama deputy president mmoja ndiye alikuwa anasema anakabiliana na Raila forever kwa maandamano, alikuwa na nia ya kuua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Hapo.
Na saa hii Raila Odinga na William Samoei Ruto wameungana na wameona makosa yake na motion yake iko kwa bunge Tuesday.
Raila ndio deputy president.
Wabunge wote mupige mswada ya kusema deputy president must go.
Kabisa.
Gachagua must Gachagua must Gachagua must Gachagua must Gachagua must go.
Go! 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 Azege!
Hatuwezi kuwa na deputy president wa ukabila wa lugha ya mama
Kabisa.
Bana.
akisimama kuongea anasema Kenya ni kampuni.
Hey.
Ah.
Sasa tunataka wabunge wamwimpeach atengeneze kampuni yake Mount Kenya,
Oya.
atengeneze kampuni yake Mount Kenya, aajiri watu wa Mount Kenya kule. Sisi hatutaki deputy president akuja kutuambia ati huyu ako na shareholders, huyu hana shareholders.
Huyu sijui ako na nini, huyu hana. Mimi nasema kama Nuru Okanga, Deputy President Rigathi Gachagua must go.
Sema Okanga usiogope, tuko na wewe. Eh.
Wabunge wote, hiyo mswada ikikuja kwa meza, no, hakuna complaint.
Ehe.
Impeach that guy.
Impeachment direct, aende afungue kampuni yake, kwa sababu ametuonyesha yeye anaweza fungua kampuni na andike watu wa Mlima Kenya huko.
Kanyo. Yes.
Kwa hivyo Gachagua venye ni mkabila, tunataka deputy president ambaye si mkabila, ambaye anaongea Kiswahili tunasikia, anaongea Kizungu tunasikia.
Hapo. Na kizungu. Hapo.
Na mimi wanawaambia bila uoga, niliwaambia ya kwamba deputy president Gachagua anajua lugha ngapi?
Mbili.
Mbili. Lugha ya mama na Kiswahili, hakuna lugha ingine anajua.
Kanyo.
Na tumeona, tumeprove kama mzungu ako US anataka kujua Gachagua anaongea nini, anaona Gachagua anaongea lugha ya mama, anashindwa Kenya wanaenda wapi?
Hapo. Ni ukweli. Hakuna?
Huyo ndio deputy president mnataka?
Hatutaki mtu tumekataa.
Tumekataa. Mimi kama Nuru Maloba Okanga naambia wabunge wote, Gachagua aimpeachiwe, aende afungue kampuni yake Mount Kenya na hiyo nafasi ichukuliwe na Honorable Musalia Mudavadi bila kupinga, for purpose, for free, for free, ishikiliwe kwa sababu huwezi wacha kiti vacant.
Kabisa. Immediately.
Hapo.
Vijana oye!
Oe!
Vijana oye!
Oe!
Mtaacha kiti vacant?
Hapa
Mnaweza acha kiti vacant?
hatuwezi. Hatuwezi.
Mnaweza kuacha kiti vacant?
Hatuwezi.
Rigathi must go!
Go.
Rigathi must go!
Go.
Rigathi must go!
Go.
Rigathi must go!
Go.
Kwa sababu mmenisupport kwa nia moja, nitajua venye nitawapanga.
Hey. Hapo.
Si mnajua mimi nataka MCA kule nyumbani.
Hey.
Mnajua nataka MCA kule nyumbani.
Hey. Hey.
Vijana oye!
Hey.
Vijana oye!
Hey.
Vijana power! Vijana ria! Vijana tibim!
Tibim.
Gachagua must Gachagua must Gachagua must Na mimi nataka niambie ndugu yangu PK Salasya.
Go. Go. Go.
Niliona akiwa Mount Kenya akisema ati anaenda kuvoti. No, ati Gachagua abaki. Nataka ni address Mheshimiwa PK Salasya, sisi hatuwezi kuwa na deputy president ambaye anaongea lugha ya mama.
Hey, hawa.
Tunataka tukuwe na deputy president anaongea language ngapi?
Mbili.
Kizungu, Kiswahili, na anajali wa Kenya wote.
Kiswahili. Kiswahili na Uswaya.
Mwisho, mwisho
Sio Mount Kenya peke yake.
English na Uswaya.
nataka niambie Mheshimiwa PK Salasya ya kwamba Rigathi Gachagua wakati alienda kutafuta bei ya kahawa hakuenda kutafuta bei ya sukari.
Hey!
Na sisi Waluhya tunaamini kwa miwa, kwa sukari.
Kanyo. Aosa bolanga ao.
Sisi Waluhya tunapanda miwa.
Loma loma sao.
Rigathi Gachagua wakati alitoka Kenya kwenda kutafuta bei ya kahawa hakuenda na bei ya miwa,
Na samaki ya na samaki.
na pia hakuenda na bei ya samaki.
Ah, hapo kanyi wewe.
Mjaluo na Mluhya, Mjaluo anaamini kwa samaki na omena, Mluhya anaamini mahindi na sukari na kuku.
Kanyo. Na mjaliwa naamini kwa V8. Kwa V8 pia. Na mjaliwa naamini kwa V8.
Mkamba anaamini kwa mudhogoi
Na Mercedes.
Na maembe.
Na Mkisii.
na maembe na machungwa.
Na Mkisii.
Kwa hivyo tunataka deputy president akitoka nje anaenda na bei ya miwa, bei ya mudhokoi, bei ya maembe, bei ya samaki, bei ya waru, bei ya ndengu, kwa sababu hizi kabila zote ziko na chakula zenye zinaku.
Akanyo. Ehe. Na gari ya V8. Nakula.
Sio deputy president kuchukua anaenda atikuchukua bei ya kahawa peke yake.
Mwesh siku zote. Mwesh.
Hawa.
Rigathi Gachagua lazima utaenda nyumbani.
Must whether you like it or not.
Na sisi on Tuesday, on Tuesday, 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 tuko hiyo parliament, tuko hiyo parliament.
Yeah. Tuesday. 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 Kabisa.
Uende nyumbani ufungue na Wakikuyu kampuni yako.
Hapo.
Asanteni sana.
Wacha hata mimi niongee. Vijana power.
Tuko na maloya tumejipanga, na hapa tubembelezi mtu, uongozi imeshaisha, uchaguzi imeshaisha.
President mbele tu.
Wakuja sasa.
Sorry, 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 sorry. Kabisa. Neno kusema.
Anman protector kusema mama.
Wewe wamama kwenda wapi? Warembo. Warembo, warembo. Wamama. Warembo.
Sasa wamama na warembo.
Warembo.
Unajua mumekonda kama yeye. Anakonda. Tengeneza miti yenu anakonda.
Watu wa media wanataka ku
Bunge power! Bunge power! Tumeamua kwa kauli moja ya kwamba president wa bunge la mwananchi Jacaranda ni Randere. Hiyo mambo ingine ni others. Hatutambui. Randere ndio tunatambua, ndio tumechagua leo, na mkimwona kwa ofisi, fungueni ofisi apeletee watu mswada. Hao watu wengine hatutambui, hao wako upinzani na wakae upinzani, na ni hivyo.
Asanteni sana.
Sisi tuko mambo imechemuka.
Hey. Nani anaenda tao? Oh, sawa. Ni sawa. Mimi niko Jacaranda bado.
Media mtakuwa nachukua
We are starting serikali mpya.
Mkiona President Jaoma akikuja hapo, huyo ni mwizi, huyo ni cartel. President wa bunge yenye tumechagua ni huyu. Na mimi nawaambia huyu ndio, mkitaka president huyu ndio president. Hatutaki goon. Sisi hatutaki mtu goon mwenye anaenda kuchukua pesa za wananchi anaenda naye kutafuta naye wanawake. Yeye anataka kujua vijana wana kazi. Sasa huyu ndio president wa bunge la wananchi. Ukitaka huyu ndio president. Wao wengine ni cartel. Wao wapeleke kwanza, jamu sio hapa, jamu ni wa Kware. Sasa huyu ndio president wa bunge la wananchi.
Yes.
Mimi nataka niambie, mkitaka Randere mtampata saa yoyote. Huyu ndio president mwenye amesoma, mwenye anajua Kizungu, mwenye anajua Kiswahili, mwenye anaenda kazi.
Hakuna akili. Yes.
Si president mwenye aendi kazi amekaa hapa anataka kung'ang'ana.
Anaiba.
Mwenye hata hajui kusema English. Anataka kusaidia vijana. Sasa mimi nataka niambie bwana, huyu ndio president wetu na tumeamua kama ni mbaya ni mbaya.
Anakaa bamba ya
Kama wanataka tuwapige waende Sisi hatuna shida na mtu.
Bamba ya Probox. Na kichwa inakaa bamba ya Probox.
Na Randere. Randere ndio president.
No Kandere, no peace. Yes.
Mr. President, this is your house.
Rearrange it. Ini kibua
Siko kwa siasa.
Imeandikwa Randere President, Bunge la Mwananchi Jacaranda. Umeiona? Iko sawa. Hii inashinda hata ile ya Samuel.
Asante sana majamaa, mimi naitwa Piero Jasuba. Tumekuwa na election ile poa yenye tujaiona. Kila mtu ameulizwa unataka Randere ama unataka Jaom. Jaom mwenyewe amekataa kujieleza mzuri. Jaom ameenda nyumbani for free. Na sisi tunataka kusema hivi, Jaom hatuna na wewe ubaya, na ukikuja na ubaya pia tutamaliza na ubaya. Sasa kitu utafanya wewe pumzika, hii kiti imeenda. Na mimi nataka niwaambie viongozi wa UDA, wa Azimio, saa hii Jaom akikuja hapo ati ndio president, wewe una broker. Sisi hatujui Jaom. Mwenye tunajua ni Randere ndio president. Sasa mimi nataka niambie viongozi wote, sisi tumekuwa kwa hii bunge, sisi kitu tulikuwa tunapata ya maana kwa Jaom, watu kushikwa na watu kwenda kupigana. Hiyo ndio kitu huyo jamaa ametupatia maana. Sasa mimi nataka niambie raundi hii tumepata kiongozi mwenye amesoma, kiongozi mwenye anajua kuvaa, kiongozi mwenye anajua kuongea Kizungu, kiongozi mwenye anajua kuongea Kiswahili. Viongozi wengine tunapata wengine wajua hata English. Ukimwambia asome jina governor, anaanza kukula mdomo. Sasa raundi hii tumetafuta kiongozi mwenye ako na akili, kiongozi mwenye anajua watoto wataenda shule, kiongozi mwenye atajua vijana wana kazi. Randere ndio kiongozi wa bunge la wananchi, na mwenye atakuja hapo, huyo ni mwizi. Mumwambie tujue William Jaom ni mwizi. Huyo hatutaki kujua huyo. Mimi namwambia for free.
Mimi simuogopi. Hata kama rafiki yangu simuogopi, nataka nimwambie yeye aende apumzike. Angoje 2027 asimame. Lakini kwa saa hii hii imeenda, Randere amechukua for free. Sasa mimi nataka niambie Randere popote huko, chukua vijana wote wa mama uweke pamoja, bunge ikuwe pamoja. Hii bunge ilikuwa divided, unapata watu wengine wako kwa senator, wengine wako hapa. Sasa saa hii nataka Randere urudishe watu wote kwa bunge, mfanye na majoni kazi, na popote mkienda mnatafuta watu wawili mnaenda nao, msikue tu kama Jaoma alikuwa anaenda peke yake kuchukua pesa na anaenda kutongoza naye wanawake. Hiyo ndio kile alikuwa anafanya hapa, anaongeza mabibi. Sasa mimi nataka niwaambie, hatutaki viongozi wenye wanapenda tumbo yao, kwa sababu Jaomu huyu kazi ametufanyia maana hapa sisi kwenda kulala kwa jela, kushikwa saa yote ndio kitu ametufanyia bunge ya maana.
Kabisa.
Sasa round hii sasa anataka agonganishe watu wapigane, ndio aende ashike watu hapa. Sisi tutapigana, na ukileta shida round hii hatukupeleki hapa, tunakupeleka matopeni. Tunakupeleka matopeni ukileta hiyo ujinga yako. Na hao watu wanakudanganya wako na vifua. Hizo ni sponge. Hizo ni sponge, hiyo vifua zenyu hizo ni sponge. Sasa kama wewe unajua umekuja kuchokora bunga tupigwe ndio uende ulete P3. Sisi tuna ubaya na wewe. Na ukikuja vizuri tutamaliza vizuri, na ukikuja vibaya tutamaliza vibaya. Sasa mimi nataka niambie watu wote, Randere ndio president wa bunge la wananchi. Akuwe Babu, akuwe Raila, akuwe Ruto, Randere ndio president wa hii bunge. Wao wamebaki ni cartel, wezi waende nyumbani.
Serikali panga.
Imeenda. Kama jenerali amekubali tunafanya. Hii imeenda.
Asante. Safari ya uongozi. Haya, power inabadilishana. Power.
No red. Ah, got live. Okay, go bitu.
Hey, live.
Na hiyo unajua hii ni katiba, hii ni constitution.
Yes, sir.
Hadi ulimi unaonja nayo.
Iwi
Kujeni muone
ayiego. Ayiego.
Ayo.
Ayiego. Ero uru kamano.
Handing over to sworn. Sasa mimi ni raia. Sasa mimi ni raia. Safi bwana.
Wewe siwezi kukupiga. Wote ndio itanishughulikia tu. 7-1.
Bwana enda watch game wewe.
7-1. Bwana hii si.
Mheshimiwa Nuru Okanga ameongea. Mimi nawaambianga kila siku, mimi siwezi support Kikuyu. Wakati tulikuwa tunapiga kura hapa, Kikuyu walisema Wajaluo hawajatahiriwa, Wajaluo wanang'oanga reli, Wajaluo ni watu wa kuharibu biashara ya watu.
Makipi.
Hadi unapata Mkikuyu mwenye anauza shindano, anasema Mjaluo ameharibu shindano yake. Sasa mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, zile mitego zenye ulikuwa umewekea Raila, nani alitegua? Ndio nataka nikuulize. Hata niliona clip nyingine anasema, unajua nilikuwa nimeenda kutafuta mambo ya majani chai, lakini nimepiga simu pale naona Raila anajaribu kuingilia huku nyuma ya State House. Kumbe hiyo mitego hakuna. Sasa mimi nataka nikuambie hiyo mitego ulikuwa umeweka, hiyo mitego iende kusaidie.
Alitafuta imbo, alitafuta imbo.
Mimi siwezi saidia Rigathi Gachagua. Hii Rigathi Gachagua mwenyewe wakati watu wamebomolewa manyumba hapo Wakikuyu wao, hakusimama na Wakikuyu wao, alikuwa amenyamaza. Sasa huyo ndio kiongozi tunataka tutetee. Hatuwezi ongoza, hatuwezi tetea kiongozi mwenye hawezi tetea watu wa kwao.
Hatutaki yeye.
Kama Wakikuyu hataki Gachagua na mimi Mjaluo mwenye sijatairiwa, nitasaidiaje Ruto?
Hawa.
Nitasaidiaje Gachagua? Sasa hivi Wajaluo wametairiwa.
Ya, tunashindwa.
Bwana, kila mtu akulia kwa mlango ya mama yake. Sisi Wajaluo tujatairiwa, sisi ni kehe. Mnatusemanga sisi ni kipi? Kwanza Wakikuyu wanasemanga Wajaluo ni ghost. Kuna mama mwingine jirani aliniambia watu wao walikuwa na kama kwa watoto wadogo, wazazi wao walikuwa wanaambia ukitaka mtoto akule chakula, mwambie niende kumuitie Raila. Sasa nataka niwaambie, wao Wajaluo mnadharau ndio wanaishi kwa nyumba zenyu. Wajaluo mwenye mnadharau ndio wanaipanda magari zenyu. Mkikuwa hizi ishi hata kwa nyumba 5,000. Kikuyu amekubali ako na pesa mingi aende aishi kwa nyumba ya 2,000 ama nyumba ya 1,000. Kikuyu akikufa anaenda kutupwa Lang'ata.
Na kuna pesa. Sasa nataka niulize Wakikuyu, hii pesa yenyewe nawasaidianga nayo nini? Mimi nafikiria pesa ukitafuti na kusaidia. Si ati pesa inakuhangaisha. Unapata Kilundi wanauza kibwenye hapa town. Kikuyu ndio chokora. Kikuyu ndio kila kitu. Kibwenye. Kibwenye ni kumba. Sasa mimi nataka niambie Kikuyu. Kikuyu ndio tajiri na Kikuyu tena ndio maskini. Kikuyu ndio tajiri na Kikuyu ndio watu wamechanganyikiwa kwa hii Kenya wote. Wanauza kibwenye.
Kwa lugha ya mama.
Ukitaka kuona ukienda hapa Mtindwa, chokora wote ni Kikuyu.
Kwa lugha ya mama.
Kwa lugha ya mama kwa Kiluya. Bakusianga sipoto. Kwa Kijaluo kiusa ng'onyi. Mimi nataka niambie Wakikuyu, raundi tunaamua. Sisi tuwezi tembea na viongozi wenye wanasaidia vijana. Tunataka viongozi wenye wanasaidia vijana.
Yes.
Gachagua wewe kama venye Wakikuyu hakutaki, mimi pia sikupendi. Na mimi nataka niambie Gachagua for free. Wewe enda nyumbani na hizo mitoke zako zilikuwa umewekea Raila, wewe enda na hizo mitoke zako. Sisi tumechoka na Gachagua. Kila siku wao Kikuyu tumesimama nao kama Wajaluo, lakini hakuna siku washairudisha mkono. Asanteni wa Kenya. Mtu
Andrew Rasugu Ondiege.
Do swear that.
Do swear that
I will abide.
I will abide.
Work.
Work.
For the people.
For the people.
La Bunge la Mwananchi Jacaranda.
Of Bunge la Mwananchi Jacaranda.
So help me God.
So help me God.
Thank you very much. Haya!
On account sworn of leadership. I have power of authority with me.
Address the nation.
Mimi kama Benito, I support Andrew Randere for presidency because leadership is not only today, but it comes every day. Watu wangu wote, ninashukuru kwa kunisupport. Tuko na nyinyi wote. Asanteni sana.
Majani.
Bunge power. Like I've always said it, there is no unit I've ever believed in more than Bunge la Mwananchi Jacaranda. And I'm not planning to stop believing in the majority decision of the members of Bunge la Mwananchi Jacaranda. And therefore, for this matter, I want to be very brief. And I want to give my unreserved support to my brother, Bwana Andrew. And because of this rain which is about to fall, I want to end there, but we still have time to talk.
Give him otherwise.
Haya, muma.
Because I want you to raise up your hand.
Time. Say this after me.
Allegations zinaendelea na tulisema tuweke time ya investigation, na hiyo time ya investigation kuwa leo ndio watupatie report. Sasa sijui akina nani wako na report CJ. Na kama sijaenda sana, hata soja kuna vita zingine, kama we ni soja unaweza shindwa, si ni ukweli? Alafu kuna vita zingine unaweza lakini wakikushinda kuna vile utakuja.
Sasa hii mambo ya bunge, hii uongozi iko hapa ya bunge, isifanye watu wakuwe na kidonda nyingine yenye haezi pona, na watu wasiongee ni kama leo, yani dunia inaisha leo.
Leo.
Usiongee kama dunia inaisha leo. Saa zingine unaweza ongea kwa umati, kibaki peke yako, utafanyaje? Hii uongozi wa bunge mimi naijua, lakini kuna wengine wanafuata upepo. Na mimi wacha niwaambie, mimi sikimbii, labda hiyo kitu nipate hapo, niwekwe kwa gari, kwa jeneza, nipelekwe wapi?
Nyumbani.
Lakini hizi ndogo ndogo mimi siwezi kimbia. Na usifanye kitu ati kuna
Mati.
utabaki peke yako.
Peke yako.
Kama hii uongozi wa bunge, kuna mwingine hapa ni catalyst, anataka kugonganisha watu, kwa sababu hata ukichukua mtu hapa sasa hivi muweke hapa, Jao amekukosea nini? Atakwambia anafuata hawa, anafuata hawa. Sasa mimi najua hii uongozi wa bunge isifanye watu wakuwe yani na akili nyingine kama hatutakuwa kesho, ati inaisha tu leo, dunia imeisha.
Meisha.
Usitumie hii bunge kugonganisha watu. Na mimi nawaambia uchaguzi ukiitwa leo, utatuambia reasons za kufanya hiyo uchaguzi, reasons za kufanya uchaguzi.
Chaguzi.
Hapa kwa bunge tuko na katiba, utatuambia reason gani kwa nini tunafanya uchaguzi. Na usifanye ati Jaom amefanya nini, Jaom amefanya nini. Sasa yani imeleta mambo mingi. Mimi naweza toka kwa bunge ubaki hapa, the following day mkuwe na vita kama hii. The following day mtakuwa na vita kama hii, mtatatua aje kama hii yenyewe imewashinda kutatua? Lakini mimi nawaambia, mimi ndio president unless tuambiwe hii uchaguzi itafanywa lini. Mimi ndio president.
Sawa.
Mimi hata leo mtu apewe Biblia hapa leo, yeye akuwe president kivyake.
Sawa.
Kivyake.
Hii kiwanja ni kubwa, akuwe president kivyake. Mimi ni
Wabunge.
wabunge, unless otherwise, kama kuna kitu kingine. Lakini mambo ya upresident sasa, watu walete vita. Vita ni ya nini?
Hakuna.
Sasa hiyo ukinigonga hapa Jaom unigonge, alafu tuseme oh, umegonga Jaom, sawa, then uongozi wa bunge una mshahara hapa. Sasa hapa inakwanga 2 years. Mimi ndio president unless otherwise. Tuambie. Utuambie. Utuambie nini naendelea. Sasa DJ, mimi naregesha hii kwako, tuambie report vile ilikuwa, lakini hayo maneno madogo madogo haya hizo watu waache maneno madogo madogo.
Wache. Meisha.
Watu wameongea mingi, ni kama yani dunia inaisha leo. Sasa tuseme unafanya kitu ya upresident, baki na mtu mmoja, mtu mmoja hivi. Mi wakati nilipelekwa industrial area na tulifanya ile kitu kwa umati, nilibaki mtu mmoja.
Mtu mmoja. Mtu mmoja.
Mimi ndio nilikuwa nalia industrial area mi peke yangu, sio na mtu mwingine. Nao marafiki hiyo time ukiwapigia simu, simu haingii. Sasa tusifanye vitu zingine. Sasa mi ndio president, my friend.
Jacaranda Bunge, through acclamation, declared that Andrew Ondiege
Has been elected as a bunge president, Bunge la Mwananchi Jacaranda. At exactly 4:54
Standing order of the chamber. You are
at Bunge Square at 4
You are out of the constitution. You are out of the constitution. Nothing like that. If democracy, let us do an election. Let us
Mbona hukupigia jamaa wako? Mbona hukupigia jamaa wako?
I will, due to other factors, I will allow
No, Speaker.
Andrew Odiege to welcome
That one is constitutional.
We si utoke mbele kidogo.
I have a right
Utakuwa mjinga.
and talk to. I want to welcome Mr. Randere
That is not democracy, Mr. Speaker.
by the people.
Lakini alipiga kelele hivyo na alitolewa nje. Sasa wewe ni nani? Enda kotini. Enda kotini. Hata enda kotini. Enda kotini. Sasa unakuja
Tunataka election bwana CJ. Don't be sitting come and telling us. You are defeating the chamber.
Wanabunge hoye! Kwanza kabisa nataka mnipe masikio ya kusikiza, akili ya kuelewa, pamoja na moyo ya kukubali yale yametendeka hapa. Mimi kwanza kabisa,
Sasa
ukiwa mtu mwenye hekima, unapeana nafasi, unasikiza,
Hakuna. We want democracy bwana to be tested here.
Enda umwambie Raila
We must test democracy here.
Huyu mtu atapigwa.
Enda kotini.
Wewe wachana mambo ya kotini.
Hapo lakini alipiga kelele hivyo.
Lord na people. Alok lord na
Hapo lakini alipiga kelele hivyo. Mwishowe akaingia kwa serikali.
We want democracy.
Tafadhali wache kwa sasa.
Mimi ndio Kenito. Kenneth Nyeriro Onyango. Nimesimama hapa mbele yenu leo tarehe 29 2024. And because of this today, especially in Luo community, Onagi, the general election is only 12 months. General election is only 12 months. Kenito is Always a peaceful man. I will not support any chaos today. But because today, you people decided that my younger brother, Andrew Randere, will be the president. And according to the poll,
Uhuru pio pio koth biro.
from today, Kenito is the official opposition leader.
Sam, Sam.
Yes! And let me work, Mr. Randere, Mr. President. If you don't work for these people, if you don't deliver to these people, nitakukumbisa. Kama hautafanyia watu kazi, Mr. Randere, I'm telling you, Mr. Kenito is not a sitting dog. Just on my say. Kwa wale wafuasi wangu, nawaomba mtulie. Election is only 2 months. 12 months, I mean. 12 months. Oh, Randere, Mr. President, I'm sorry.
The way you are
If you don't work with these people, yeah, I'll be on your neck.
don't be like cartel like this.
Kwa hayo yote nimesema, sina mengi ya kusema.
Lakini
Before
Before any other progress, I want to invite my other competitor, Mr. Ogutu Master. Kindly take the shortest time possible to give your word before I finalize.
Bwana Manchester.
Again, I'm very happy with what has happened today. And this leadership of Mr. President Randere, we need transparency. We don't need what we saw in the other government. We don't want to see what happened in the other government. I will be here, my friend, Mr. Randere, President. Ukiona, I'm capable. In any position there, I'm available. Don't give up.
Asante sana wagombea wenza, na nataka kumalizia kabla sijarudisha nafasi hii kwa Bwana CJ. Niki summarize ama nikimalizia, na kabla nimalizie, nimekumbuka amidst us there is one very important figure which we must recognize. That is His Excellency former President Bwana Nick. Karibu sana.
These are the sons of men who availed themselves so that we steer, we make a decision or we brainstorm on where is the future of Bunge. To members, as you all know, I want each of them to announce to you what they believe, their belief. And I put a question at that time, and each of them had a response. So I want them, isisemekane mimi ndio nilisema, iseme wao ndio wamesema. My question was, between ballot, and they even proposed it, ballot, and consensus, Which one are you going for? I wrote them down, and it is important that they say by themselves. We start with Kenito on my left. Come this way. Kenito announced that for whatever you say, whether you are supporting ballot or you are supporting consensus. Kenito?
Wanabunge hamjambo? Mimi ndio naitwa Kenito. My real name is Kenneth Onyango Nyariro from Homa Bay County, Rangwe constituency, East Gem Ward, Kabor location. Nilikuwa pale meeting center. And as Kenito, I told Sam face to face. I told Sam face to face that me as Kenito, I want ballot decision, not consensus.
Correct, Nyariro.
And I stand on that, and I will repeat. The ballot is only the way we will decide if Kenito is the president or Ogutu or Randere or Baba wa Kisumu.
Sasa usiongee. Ukuje pande hii.
Thank you very much.
Thank you very much, Bwana Kenito.
Pale sio stane ni silaha tena.
Si mmesikia kenye amesema? Yes. Mmesikia? Yes. Good. Ogutu.
Habari zenu wanabunge. Naitwa Wycliffe Ogutu Okelo. Hapo kwa wall wananijua kama Ogutu Master. I come from Bondo district, sub-location South Sakwa, Wichilumbi. Tukiwa pale kwa meeting, mimi as per me, as Wycliffe Ogutu Okelo,
Unakaa anytime kutoka.
I agreed for us to go for a consensus.
Si mtu akiharibu, mimi hawa watu wote
Why?
Unawajua.
Because I walked around
Ukishawajua.
si unaharibu.
and talked to my people, my followers, and they told me, being that there is too much
Unaona wewe Willy ukiharibu. Unaona wewe Willy ukiharibu.
Mimi nikiharibu najua utadili na mimi.
pressure on the ground, let's do a consensus that will carry the day.
Sasa hao ndio wanadili na
Thank you.
mi bana, wikisha tuliacha kitambo. Unaona mtu tu akiharibu kitambo.
Thank you very much. So he said consensus. Kitu Nyarira amesema ni ukweli, kitu Ogutu amesema ni ukweli. Gentleman.
Thank you very much. Wanabunge hamjambo? Hamjambo tena. Ni kweli tena ni bayana ya kwamba leo hii tulikuwa na mkutano ya kudhihirisha ama ya kuamua ni jinsi gani tutapata kiongozi katika bunge hili. Na baada ya kupiga msasa kwa muda, niliona ya kwamba bunge hii kwanza kabisa tunapoteza muda, na pili watu wanajuana na tena wanaaminiana. Na kwa hivyo mimi kama mtu binafsi, bila kuingiliwa na wazo lolote, nilisema ya kwamba ni bayana tuingie katika kusikizana, kwa lugha ya Kimombo consensus. Why? Even from my community, some a week or so, kulikuwa na consensus, meaning this process is legit and it is practicable. And that is why I saw that it is possible for us to sit down, then have consideration, and then put it into practice for the reasoning of selecting a leader. One, I was against ballot papers because for those who have been in this parliament for long, it is a method ambayo imejaribiwa. Mbinu hii imejaribiwa, lakini maswali tulikuwa nayo tata ni je, kina nani watapiga kura? Swali la kwanza. Swali la pili ya kuambatana na hilo ni njia gani tutaweza kuthibitisha ya kwamba wewe ambao umekuja kupiga kura ni mwanabunge wa hapa na hujatolewa mbali kama ilivyokuwa hapa awali. Asanteni sana. Nikimalizia ili nisichukue muda kwa urefu, swali la tatu lilikuwa je, pesa hizi zitatoka wapi? Nikiangalia Kiwango ya maisha ambayo sisi kama wanabunge tunaishi, tusidanganyane ya kwamba tuna hela ya kuharibu kama visanga ama harambee imeletwa hapa kwa saa hii. Mimi naangalia harambee ya wanawachezaji wetu ambayo timu ya kandanda. Pesa hii ambayo tutatumia kwa uchaguzi ni heri tuiahirishe, tuikusanye na tupee wachezaji wetu.
Any. Okay. Thank you very much. Thank you very much. I want to announce here that also Mr. Kamau wa Kisumu aliamua kwamba anataka ballot. Nadanganya? Nimesema ukweli ama nadanganya? Nimesema ukweli ama nimedanganya? Nimesema ukweli ama nimedanganya? So I will say that Randere and Ogutu supported consensus. They were two. And Kenito and Kamau wa Kisumu, I don't know where he is, and we said that we are meeting here, said that they wanted ballot. Therefore, there was a tie. A decision was to be made. And I told them that a decision must be made. And a decision cannot be made in hotels. A decision cannot be made in corners. A decision can only be made at Bunge Square. Now, after thinking deeply, and due to, I even noticed threats. There were limited threats that were coming about. And I know that one day, if those threats were to happen, I hope they will happen, or they are just threats as I have pronounced them. I opted that we must move on. And after viewing all this, if I said that we are going for consensus, the ballot people will not agree. They will not. So there is no consensus. And if I say there is ballot, the consensus people will not agree. They will call for the lack of democracy. So I thought it deeply and I checked around the world and I compared it just with some nations and our local politics. I thought that it is important that we go for acclamation method so that we make a decision on acclamation here. And if that acclamation will carry the day, that person will be declared. If there will be any other fiasco, we will postpone it for the next 2 weeks. So the acclamation method may work better, but I'm not saying that that is the best. I've been thinking because Kamau is away, I'm not sure whether can we vote for
Peleka mdomo huko.
I
Nani amekuuliza? Nani amekuuliza? Wacha kuincite watu bwana.
Aya, thank you, thank you, thank you, thank you. So we, on in absentia, he never told me that I'm excused, so we can't assume. There's Kamau, there's Kenito, there's Ogutu, then there's Randere. Okay. So we are going to start with Kamau wa Kisumu on acclamation, so that this decision is solely for I cannot make a decision on your behalf. You will make it. And that decision you must find with it for the next 1 year, 3 months.
Now, on an acclamation, how many support Kamau wa Kisumu to say aye? Number two. Number two. You are making this. Number two, for acclamation, how many people that support Kenito to say aye? Are we voting?
What are you doing?
Number three.
Bwana.
Randere.
We are mentally affected.
Songa, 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 songa.
Is it part of, is it a voting? What is acclamation?
Don't advise the CJ bwana.
Is it part of election code?
Ah, thank you, thank you, thank you. Ah, nimeelewa. Nimeelewa. I'm sorry. Order, order, order. Order, order. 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 Ah, nimeelewa, nimeelewa. Nimeelewa sana. Umejua saa zingine unaweza ongea mbele ya watu kumbe unaongea peke yako. Ah, nilikuwa nasema hivi, sitaongea Kiswahili nyingi, hiyo consensus mmeelewa. Na mmeelewa hiyo mambo ya ballot. Hebu nyamaza bwana. Hiyo mambo ya consensus mmeelewa. Hii mambo ya
Hatujaelewa. Wewe kelele bwana.
mmeelewa hiyo mambo ya ballot. Ballot ni hiyo mambo ya kupiga kura na mambo ya consensus ni maelewano baina ya wenye wamesimama. Na ilikuwa watu wawili wawili, watu wa maelewano walikuwa wawili, watu wa kupiga kura walikuwa wawili. Kwa sababu walifungana kwa pamoja, haingewezekana kwamba hapa tutakuja hapa kuamua kwamba wale wa kupiga kura ndio wamebeba. Hiyo ingewezekana. Na tena hatuwezi sema ya kwamba wale wenye wamesema kwamba consensus ya makubaliano, wale wa ballot watasema wamenyanyaswa. So niliamua ya kwamba wacha tukuje hapa na tufanye uamuzi wa busara. Ni nani haswa atatuongoza kwa muda wa miaka 1 na miezi 3 ijayo? Ndio tukuje kwa pamoja tupige, tuamue ni nani anaongoza bunge ikielekea mwaka 2027. So ndio nilikuwa nawauliza kwa pamoja kwamba nikisema acclamation na sijui ni nini kwa Kiswahili, you make a voice. Iolo utikio. Mwitikio. So nilikuwa nahitaji mwitikio wenu kama wabunge. Nikiita jina ya mtu, hiyo sauti ikikuwa ya juu, huyo ndio tutaamini kwamba ni sauti ya wananchi, ndio waliamua huyo huyo ndio akuwe rais wa bunge. Najua ningesema hii kwa pamoja, nimejua kwamba ningesema hii kitu kwa mapema, ningeamua ya kwamba no order. No order. No order. Kamau wa Kisumu. No order. Usiharibie mtu kura yake. Kamau wa Kisumu. Hivyo ndivyo we atie kidogo. Follow the constitution. Thank you. Haya, usiharibie Kamau wa Kisumu kura yake. Kama we si wake, nyamaza. Kama we ni wake, wacha weka sauti ya juu. Hiyo ndio naomba. Weka sauti ya juu kama Kamau ni wako. Haya, kama wewe Kamau sio wako, nyamaza. Nimejua ningesema hii kitu mapema, mungesanyana vile vya sapa. Sasa because tumepatana hapa, lazima mmeke Kamau wa Kisumu. For this Who support Kamau wa Kisumu to say aye. I'm repeating for the last time. For those who support Kamau wa Kisumu to say aye. Thank you. Number two. Order, mkubwa, utaharibia mwenzako kura. Tafadhali. For those people who support Kenito to say aye. For the last time, for those people who support Kenito to say aye. Haya, number three, Ogutu. For those people who support Ogutu to say aye. For the last time, for those people who support Ogutu to say aye. Haya, finally, for those who support Randere to say aye. Order. For the last time, just for confirmation, for those people who support Randere to say aye. Thank you very much. Order. Order. Order, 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 order. Order, order, order.
Eti inaniambia hii nini response. Uli sasa ukiingia kwa show na kura uone.
Bwana,
Vita itatokezea hapa sasa.
Ama kinyume cha sheria, haiwezekani.
Sawa. Koro nadwaro ni oganda one.
Sasa nimejua
That position, but there was a leader who was standing in as a president for not more than 1 month.
It is unfortunate. It is unfortunate.